Wakati mwingine ukijua namna ya kupangilia mambo yako, utaacha kumsumbua Mungu. Unajua kuna wakati mwingine tunaishi, lakini tunaishi maisha ya kumsumbua Mungu kwa sababu kuna maombi mengine tunayapeleka mbele za Bwana sio ya msingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna maombi ambayo tunaomba ni usumbufu mbele za Bwana. Sio kwa sababu Mungu anafanya kila kitu basi kila kitu wewe unakwenda. Kuna vingine ni vya kwako, vya kufanya kwa sehemu yako. Mfano mzuri ni huu. Ijumaa alikuja mama mmoja, na alikuja nimuombee. Anaota vitu vibaya, sio anafanya fanya nini. Nikamwambia shida ni kwamba sio wewe kuota ama kupata shida unazozipata unakuja kuniambia nini niombe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Shida ni hii, ni kwamba wewe kwanza hautaki kubadilika. Hata watu wakikuombea watu 10, watu 20, hamna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Wewe mwenyewe kwanza umekataa kubadilika, unakwenda kuwasumbua watumishi wa Mungu. Yeyote ambaye anamtumikia Mungu, utakaposikia anamtumikia Mungu, anafanya hiki na hiki, unakwenda unamfuata kumwambia kuombe, lakini wewe hautaki kubadilika. Yaani uko vile vile rigid. Ni kuombee sasa, ni kuombee nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kubadilika. Umeona, vitu kama hivi ni usumbufu mbele za Bwana. Kwa mtumishi usipoelewa, utaanza kuomba kile kitu kiondoke, lakini shida sio Mungu, shida ni yeye. Kwa maombi ya jinsi hii moja kwa moja inakuwa ni usumbufu mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mchungaji asipoelewa ataishia tu kuombea watu. Unahitaji discernment spirit, kutambua ni kitu gani, ni roho gani inayosumbua ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikasema maombi mengine unaweza ukayaomba, lakini yanakuwa ni usumbufu kwa sababu yanahusiana na mtu, yanahusiana na mtu mwenyewe. Pale ambapo katika maisha yako kunapokuwa na badiliko, unaruhusu Mungu aingilie kati na akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kama usipokuwa mtu wa kupangilia mambo yako, vitu vyako, siku zote wewe utakuwa ni mhitaji. Siku zote wewe utakuwa ni mtu wa kukopa. Watu wanaishi kwenye maisha ya kukopa sio kwa sababu hawana. Wakati mwingine ukiangalia mahesabu muda aliokuwa nao, kwa mfano sasa Januari mpaka mwezi wa 7, viko vitu vingi Mungu alivyoachilia, lakini kwa sababu wanashindwa kupangilia mahesabu yao, na hata kama ni mtaji wa maandazi angeshakuwa nao. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni mtaji wa kuanza kuuza matunda angeshakuwa nao, lakini kushindwa kupangilia, yeye akipata ni kula, vikiisha anategemea vingine vitakuja, iko siku havitakuja, na ndipo ambapo sasa pressure inaanza, stress inaanzia hapo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa mambo unayaanzia kuyapangilia mapema kwenye kile kidogo Mungu anachokupa, kwenye hiyo fedha ndogo unayesema ni kidogo sana, mshahara wangu ni mdogo sana, kwenye huo mdogo Mungu anaanzia hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hautapata vikubwa kama hivi vidogo unashindwa kuvitunza na kuvitumia vyema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua ukiwa mtu wa mipango na kupangilia vitu vyako, utathamini ulichokuwa nacho. Ukiweza kupangilia vitu, ukiweza kupangilia fedha yako, hata karama yako, hata kipawa ulichokuwa nacho, hautakizembea. Usipozembea, manake Mungu lazima atakutokea kwenye hicho hicho unachokitumia. Mipango inakufanya uthamini ulichokuwa nacho. Lakini vile vile ukiwa mtu wa kupangilia vitu, utathamini muda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shida Ni kwamba wakati mwingine Mungu anapoachilia vitu katika maisha yetu tunavichukulia kawaida sana, lakini hivyo vinakuwa ni chanzo cha baraka zetu.